Okay, nitaenda kucheza hapo video clip, na hii video clip itakuwa inazungumzia, tumekuwa tukiona kwenye makanisa na yaita makanisa ya ki-freemason kwamba unakuta wana siku wanaosha watu miguu au wanakanyaga mafuta au wanakanyaga chumvi au wanapika chakula, zinakuwa mara nyingi na sura zao au watumishi. So huyu alikuwa Freemason, yeye pia ame left kwa maana amemrudia Mungu wake, so ndio anatoa hizo walichokuwa anakifanya. So anasema hizo zote product nilizozitaja hapo, kabla ya kuziprocess, yani huwa wanadondoshea nini, maji ya maiti. So na lengo ni kwamba, anasema kwamba lengo ni kwamba ni kufanya watu wawe kama wafu, kwa maana kwamba si unajua maiti haisikii, kila kitu inafanyiwa na wenyewe watakuwa hivyo hivyo kwenye hilo kanisa. Na anaendelea kuelezea kwamba mara nyingi members wa hilo kanisa huwa wana matatizo sana, members wanaumwa, alafu kila baada ya muda fulani members anakufa. Hiyo ni sacrifice, hiyo ni kafara kwa Mungu wao ambao wanamwabudu. Tulishaelezea kwenye miungu wanaoabudu wao, tumeshaelezea kwamba wanaabudu Mungu sio Jehova, Mungu sio Yawe, wana Mungu wao. Kwa hiyo hiyo ni kafara. So yeah, alafu kama njia rahisi ya kujua kwamba umerubuniwa, angalia tu ndoto zako, utaota kwamba uko majini au chini ya maji, au sometimes unaota kwamba mnafanya sex na mchungaji wako, mko uchi, vitu kama hivyo. Sometimes hadi watu wanakuwa sodomized. So yeah.
About mortuary water, but this time they put it in a spray pump. You've seen these pastors in the television spraying people even in the mouth.
Spraying.
That is mortuary water actually.
Oh.
And there are people who go and like now we used to go and buy this water from the mortuary. I don't want to mention that mortuary, but we could go and buy mortuary water. It's a lot of money. They could sell it for not less than 5,000 shillings. And then this mortuary water.
For how much water?
Pardon?
For how much water?
It's like 500, half a liter. That is 5,000.
Half a liter.
Then that one can serve a lot because like there is feet washing, you have to drop a drop of mortuary water. Holy Communion, you have to drop mortuary water like that. Even food, even some food was that was prepared in the church. They drop some mortuary water in the food, and then they serve to people, and people will eat, will have a meal.
We're not eating any church food.
You see? So I happened to ask the pastor, why should you use mortuary water? Why can't you use just normal water? And then he told me, we need these people to stick in the church, to be staunch believers in this church. Then he tells us that the mortuary water, just like the way this person is dead seriously, so people are going to be serious in the church also. No matter what you tell them, they won't leave the church. And you can do anything you want with these people. You can tell them to do anything and they will do.